Sina nywele. Nywele sina mwanangu. Sijui zimeenda wapi. Nywele sijui mwanangu, sina nywele. Sina nywele mwanangu.
Kwani kimekukuta nini?
Hata sielewi, naona nywele tu sina mwanangu. Sijui zimeenda wapi.
Twende ndani.
Habari za hapa?
Nzuri, shikamoo mama.
Marahaba, mumeo nimemkuta.
Mama wangu katoka kidogo, lakini nahisi hajaenda mbali. Kuna nini kwani mama?
Ah, kuna tatizo. Sadia na Biti Belege, yaani wote wachawi.
He? Unasemaje mama?
Wachawi. Ndio maana nimekuja niwapeni taarifa. Sasa kama vile hayupo, mimi acha niende, ila akirudi utamwambia.
Basi sawa, ila pole sana.
Haya, asante. Akija usisahau kumwambia.
Kuwa makini mama.
Haya, sawa mama.
Mimi akija mume wangu nitamwambia kila kitu.
Haya mwanangu, asante.
Haya, sawa mama.
Za saizi Bimoza, shoga yangu nakutafuta kwenye simu sikupati. Huonekani, huji nyumbani siku hizi, kuna nini? Na wakati sio kawaida yako shoga yangu.
Sina haja na salamu yako. Njia uliojia ndio utakayoondokea, geuka uende.
Shoga yangu imekuwa hayo shoga yangu.
Hayo ndo hayo hayo, mchawi mkubwa wewe. Wewe na mwanao Sadia kumbe wote ni wachawi. Sina haja ya salamu yako na nyumbani kwangu usikanyage. Toka.
Shoga yangu basi tukae chini tuyaongee.
Uongee na nani? Uongee na nani shetani mkubwa wewe? Ondoka. Tena ondoka kabisa nyumbani kwangu. Sitaki kuona wachawi hapa.
Shoga yangu mimi sio mchawi.
Sina ushoga na wewe, nimekwambia uondoke. Sitaki. Unanielewa kweli wewe mama, unaelewa wewe?
Shoga yangu.
Hivi unanielewa wewe mama au? Biti Belege sitaki, nimekwambia. Wewe na mwanao uchawi wenu pelekeni huko, sio hapa kwangu. Sitaki, nimekwambia uondoke.
Haya shoga.
Nenda. Sina haja na wewe. Mimi nataka marafiki wachawi. Uchawi wako huko huko, usije ukaniambukiza na mie. Muone kwanza. Wachawi, wachawi, wachawi. Siku zote nilikuwa sijajua, kumbe wewe mchawi, mwanao mchawi, wote wachawi. Wachawi watupu. Nataka mniambukize na mie.
Mke wangu, mbona kinyonge na wewe? Shida nini tena?
Mume wangu, mama alikuja.
Huyu mama keshaanza jamani, huyu mama naye Bimoza jamani. Kaja kufuata nini tena hapa huyu mama naye anajua kazi ngumu, maisha yenyewe haeleweki. Yaani hizi kazi zina, yaani jua linavyowaka hivi mama naye anakuja hapa. Kashaanza kuja kuomba hela tayari mamangu. Mimi namjua yule Bimoza alivyokuwepo yani. Ah. Se,
Mume wangu, mama hajaja kuomba hela hapa kama unavyofikiria wewe. Mama ana matatizo.
Ana matatizo gani tena?
Mama kaja hapa akasema Biti Belege na mwanae yule Sadia ni wachawi. Wanamsumbua, wanamtokea, anaona mauzauza. Kwa kaja kukuangalia wewe hapo tujue tunafanyaje.
Ah. Yaani tayari anashaanza kumchezea mamangu uongo. Yaani washaanza kumchezea Bimoza tayari. Oya, mimi nishaongeaga kabisa. Yaani Bimoza popote alipokuwepo ulinzi wake huko kwangu. Mimi ndo mtoto wake wa kiume wa kwanza. Alafu ashaanza kuniletea ubampani, ushanielewa? Hasa mimi mwenyewe kama vita mimi naviweza. Huyo Sadia anayemzungumza Sadia mtoto mdogo sana. Kinazaliwa hapo mimi nakiona. Huyo Biti Belege huyo, huyo kazi ana. Sasa sikiliza mke wangu nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa ninavyozungumza hapa naingia ndani kwanza hapa. Kwani ningie ndani alafu nije nikuelekeze.
Mbona panga tena vipi?
Tuondoke mke wangu hapa sasa niko tayari jana. Kibampani.
Lakini mume wangu siende kishari kule. Weka panga basi twende. Si tunaenda kutafuta suluhisho, kwa nini unabeba panga?
Usiniulize kuhusiana na panga. Wewe tunakwambia je, tuondoke. Hapo ashalianzisha vurugu tayari. Mboga pembeni tuondoke.
Sadia mwanangu, hutoamini kilichonikuta kwa Bi Moza. Nimeenda kanifukuza kama mbwa. Anasema sisi wote wachawi, wewe mchawi na mimi mchawi mwanangu.
Lakini mama, si nilikwambia tutaitwa wachawi hadi lini wakati mchawi ni Bi Moza?
Basi nashangaa kilichonikuta ndio hicho mwanangu.
Sawa. We Bi Moza, kilichobaki ni kifo kwako tu.
Sadia, mimi nimekukosea yani Sadia, lakini Sadia, eh? Mimi mbona sijakukosea kitu chochote?
Huwezi kumuita mama yangu mchawi.
Sadia nisamee, naomba unisamee tu Sadia, mimi sijasema kitu chochote. Nisamee Sadia.
Mimi naondoka, ila nikirudi utaona cha mtema kuni. Mama, mama, mbona upo katika hali hiyo? Cha kwanza nini?
Mwanangu, Bi Moza hawezi kutuambia sisi wachawi kila siku, wachawi kila siku. Sisi tumemfanya nini hadi anatuambia sisi wachawi? Tumemkosea nini sisi? Huo uchawi umekuwa pipi, kila mtu anakula au kila mtoto anakula pipi?
Achana na hayo mawazo, atakuumiza kichwa.
Mwanangu, lazima nifikirie kwa sababu Bibi Moza kanikera sana. Hawezi kusema sisi wachawi wachawi. Huo uchawi umekuwa pipi? Unauzwa dukani ule pipi watoto wanakula. Basi Bi Moza ananipa mawazo sana.
Pole sana mama yangu.
Sawa mwanangu.
Wakuu, nipo hapa kwa ajili ya Bi Moza. Hawezi kumuita mamangu mchawi. Nitamtesa katika maisha yake yote.
Alafu dogo mwenyewe huyo hapa. Dogo, sikia nikuelekeze kitu kimoja yani, ushanielewa? Huwa hii namba ulioingia hii namba sio. Huwa mimi mwenyewe muuni mtumbadi balaa yani unanielewa. Yaani huwezi kuingia kwenye miziki ya Bi Moza yani bi mkubwa wangu mimi. Unaingia na mamako yani Biti Belege mnajichukulia chukuliaje nyie? Eh? Huwa afu mimi mwenyewe muuni vile vile namba afu mtoto mdogo kama ndo namchawazia chawazia bi mkubwa pale mtaani nini? Yaani wewe dogo waje angalia ushanielewa? Mimi ninapanga hapo ujue mimi nitakubalalua kweli. Ushanielewa? Mimi mwenyewe muuni nishachinja sana. Shatoa watu limi. Ushanielewa? Kwa hiyo jiangalie sana mdogo wangu. Mimi hapa sasa natoka zangu hapa. Oa, mamtu. Mamtu. Wewe umetu. Natoka zangu hapa naingia zangu kwa bi mkubwa kwanza hapo. Nikishaingia kwa bi mkubwa nikirudi tunakutana home pale kwenu pale. Kazi unayo leo. Lazima nikuchinje wewe. Na huyo Biti Belege akileta shida naye namtoa kichwa. Mimi sielewi mwenyewe namba afu mwenyewe muuni vile vile.
Ndio hivyo mwanangu, kama nilivyomhadisia Selina, Biti Belege na mwanawe Sadia ni wachawi. Yaani wachawi kabisa, hawafai mwanangu.
Nisikize mama, ndio maana nilipofika zangu nyumbani. Baada ya mke wangu kunihadisia kila kitu kilichotokea kuhusiana na wewe, nikachukua panga hili na kuja mpaka hapa. Yaani hapa sina mjadala na mtu. Yule mtoto hawezi kumtishia mamangu. Yaani hapa kwenye dunia hii bora utishe mtu yoyote kuliko kumtishia mamangu. Mimi anatishwaje mamangu mimi hapa?
Eh?
Mama, mimi nilikuwa naona bora tuendeni kule kule tukamalizana nao.
Mimi siwezi kwenda mwanangu. Naogopa. Sadia kashaniambia kama nikiendelea kumfuatilia ataniua. Alinitokea akanifuata hivi na kisu akaniambia, yani ukiendelea kunifuatilia nitakuua. Leo hii hapana mwanangu.
Mama nisikize mimi mwanao. Mimi ndo mwanao wa kiume. Na hili swala mimi nishaliamua tayari. Ushanielewa? Yule mtoto lazima nihakikishe namchinja. Hamna kingine zaidi ya kumchinja. Yule mtoto mpaka nihakikishe tunagawana majengo ya serikali. Yaani anaenda mochwari, mimi naenda jela basi, hakuna kingine. Ah, tishioje mamangu hapa mtaani? Yaani mamangu shindo kwa amani, wewe shida ni nini? Eh, lazima ukae kwa amani bwana. Mimi mtoto wako wa kiume nipo hapa. Shida nini? Kwani uteseke kwanza? Eh?
Mama, twende.
Tuondokeni.
Basi haya twendeni.
Kwambiaje leo lazima tumchinje kabisa. Haiwezekani akaanza kudharau mama yetu anakudharau dharau vipi?